Ni siku nyingine mpya ya kuyatizama yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo ada, mimi ni Kiapo Benedicto, nitakuwa naye mwenzangu hapa Mohamed Kisebengo Mogado. Tutakuja kuyatizama yale yote ya kimichezo. Kubwa zaidi tutaangazia mchezo wa Taifa Stars na Congo akipoteza 1-0. Nini zaidi katika mchezo huo? Basi tutakuja tutizame kwa kina nini ambacho kilitokea katika mchezo huo, lakini zaidi na zaidi kuelekea mechi ya dabi, tutamjadili hapa beki mpya wa klabu ya Yanga Chadrack Boka ambaye amekuwa ni gumzo kutokana na spidi yake. Tutakuja tumjadili hapa ili tuone nini ambacho atakwenda kuofa kuelekea mechi ya dabi. Lakini huko barani Ulaya tutaangalia namna ambavyo striker mshambuliaji hatari wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa Norway Erling Haaland ametengeneza rekodi mpya. Ni rekodi gani hiyo? Basi tutakuja tuitizame hapa kwa umakini kabisa. Hayo na mengine mengi tutakuja kuyatizama hapa, na chokusii usitoke, endelea kuwa nasi. Hii ni Sports Recap ya FGA TV. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, nipo na mwenzangu hapa Mohamed Kisebengo, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya kuweza kuyajadili yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kushika kasi na kuwa na mvuto mkubwa. Kama ambavyo nimekuambia, miongoni mwa taarifa ambazo tutakwenda kuzitazama kwa kina, hapo jana ulichezwa mchezo wa kufuzu AFCON 2025 katika mashindano ambayo yanategemea kufanyika pale nchini Morocco. Bwana, tumeshuhudia Taifa Stars wakiwa ugenini mbele ya Congo DR wakipoteza 1-0, bao la kujifunga la Clement Mzize. Twende tu utizame namna ambavyo mchezo ulivyokuwa kwa jumla yake. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Stars walikuwa na kiwango gani mbele ya DR Congo?
Kwa ujumla Kiepo, mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri. Timu zote mbili zilionyesha ukubwa wao na makocha vile vile nafikiri walifanya kazi kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu ni mchezo uliokuwa na mbinu nyingi sana. Alafu baadaye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna mahala ambapo ulikuja ukaleta tofauti. Utazungumzia kitu cha kwanza nilichokipenda kwenye mchezo wa jana kutoka kwa kocha Hemed Morocco ni namna ambavyo Taifa Stars tulikuwa, yani shape yetu ilivyokuwa kipindi ambacho hatuna mpira, yani off the ball. Yani ulikuwa unaona kulikuwa hakuna distance kubwa baina ya mistari yote mitatu, mstari wa ulinzi, mstari wa kiungo na mstari wa ushambuliaji. Hatukuachana distance kubwa. Na ndio maana pia kama kuna mtu aliangalia mpira vizuri, utaona timu ya taifa ya Kongo waliamua kutumia sana mapana ya uwanja kwenye kutengeneza mashambulizi yao kuliko kupita katikati, kwa sababu katikati space ilikuwa hamna kwa the way ambavyo kocha Hemed Morocco alikuwa ameiset timu yake. Lakini pia kitu ambacho nafikiri jana Kongo alituzidi ni experience ya wachezaji wao wengi sana. Lakini pia ukija kuangalia kikosi cha timu ya taifa ya Kongo hakina mabadiliko makubwa. Yaani kile kikosi cha jana nafikiri ukija kuangalia hata kwenye michuano mingine miwili mitatu iliyopita utakuja kukuta kuna maingizo, kuna mabadiliko ya wachezaji wachache sana. Kwa hiyo kuna chemistry fulani kama tayari washaitengeneza tofauti na timu yetu ya taifa. Na nafikiri pia hii ni moja kati ya sehemu ambayo inabidi tukae chini afu tuone tunafanyaje. Timu yetu ya taifa imekuwa ina mabadiliko mengi ya mara kwa mara. Yaani michuano hii inaitwa timu hii inayokuja. Kwa hiyo kunakuwa kuna ingia toka, yani ile chop and change ya wachezaji inakuwa ni kubwa sana kwa taifa. Lakini pia ukija kuzungumzia sehemu nyingine ambayo nafikiri ilikuwa inaleta tofauti ni kwenye second balls. Lakini tukitoka tukienda kwenye zone yao, wao walikuwa na twin. Kwa nini? Second balls nyingi ambazo Taifa Stars tulikuwa tunazipata tukiwa kwenye zone ya DR Congo, wao walikuwa na twin kwa sababu ya numerical advantage. Wao walikuwa wengi kuliko sisi. Kwa hiyo yani kikawaida wao wako labda watano, sisi tuko wawili au even mmoja, unaona ugumu ambapo unapoanzia. Na nafikiri ni kitu ambacho kocha Hemed Morocco ameondoka nacho ni kuwapa wachezaji tu ule utayari na uthubutu, kwa sababu yes tulikuwa tunaweza kutoka vizuri kwenye zone yetu kwenda kwenye hafu ya mpinzani, lakini tukifika kuna muda ulikuwa unaona kama hatuna ule uthubutu wa kuweza kusogea zaidi. Yani wachezaji wengi walikuwa wanaishia kati, wanawaacha wachache wanafika juu, wanaishia kati, wachache wanafika juu. Kwa hiyo nafikiri tu ni kitu fulani cha uthubutu, lakini pia kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka Kiepo kwa timu yetu ya taifa, ule uzoefu nafikiri. Kwa hiyo hata wakitoka kwenda ugenini unaona the way yani tumecheza open game tofauti na miaka kadhaa nyuma. Yani tukienda ugenini tulikuwa tunaenda na mentality moja tu, goli nyingi tu, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kutoka kwenda ugenini na kutaka hata kuondoka na ushindi. Hicho ni kitu positive ambacho pia kimeongezeka. Lakini pia watu wasi underrate uwezo wa timu ya taifa ya DR Congo. Yani bado yule ni challenge mkubwa sana kwa timu yetu ya taifa. Ni wana wachezaji wengi wana experience. Angalia pale unamkuta mtu kama Masuaku, Unamkuta kuna mmoja kati ya kiungo anaitwa Theo Bongonda sijui, na wale jana nafikiri ndo walikuwa ndo kama brain ya timu ya DR Congo, yani mashambulizi mengi yalikuwa yanatokea kwao, kwa sababu ukija kuangalia passing skills yao iko juu, lakini the way ambavyo wanaweza kusoma mchezo, the way wanavyoweza kudribble, ni madribbler wazuri, walikuwa wanauliza maswali magumu sana kwa safu yetu ya ulinzi.
Sawa, ukizungumza na ukitizama scenario ya goli ambavyo imetokea, bila shaka hiko ndo kitu ambacho watu wanakijadili sana. Hebu uzungumza kujua scenario ya goli ilivyotokea mpaka Clement Mzize anakwenda kujifunga.
Kwanza watu wote wafahamu kujifunga ni kitu cha kawaida kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Yani hakuna mchezaji anayejifunga kwa makusudi kwamba no, yani inatokea. Na ukija kuangalia the way Clement Mzize alivyojifunga ile goli, alikuwa kwenye situation za kuokoa. Lakini mpira ulikuja kwenye speed ya tofauti ukamgonga, ukaingia golini. Na kwa sababu gani? Clement alikuwa karibu pia na mstari wa goli, ndio maana mpira ulikuwa rahisi kuingia golini. Swali la msingi la kujiuliza ni Ali Salim Katoro alikuwa anaenda kufanya nini? Kwa sababu kwenye goalkeeping basic, unapofundishwa kusave hii mipira ile ya aerial balls, yani mipira inayokuja juu kwenye zone yako pale ndani ya 14, sio 18 tena, ndani ya 14, unapewa option mbili. Goalkeeper kama una uhakika wa kuugusa au kuudaka au kufanya chochote kwenye ule mpira unaoenda kuufuata, baki kwenye mstari wako wa goli. So Ali Salim pale kwanza yani tunasema alikuwa kwenye chaos area, kulikuwa kuna wachezaji wengi, wachezaji wa Taifa Stars walikuwepo, wachezaji wa DR Congo walikuwepo.
Lakini kwa sasa kinachotakiwa ni mwendelezo ili kuweza kupata kile ambacho kiko bora. Taifa Stars sasa ikimesalia pale pale ikiwa na alama zake 4, na tutasubiri mchezo na kati ya Ethiopia na Guinea utakuwaje. Ni leo unapigwa bila shaka. Yes, kwa hiyo tutajua. Kongo kwa sasa yeye ashafikisha alama 9. Kwa hesabu za kufuzu anahitaji alama moja tu, anaweza kutimiza alama 10 na kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa sisi tunaamini kwamba mchezo wa nyumbani unaweza kutusaidia kupata alama 7, huku tukisubiri alama nyingine 3 kwa mtu yote ambaye atajichanganya. Kwa hiyo Watanzania tusubiri kuweze kuiunga timu yetu mkono pale ambapo itacheza dhidi ya Kongo, mchezo ambao utapigwa Oktoba 15 mwaka huu. Tukiondoka kwenye taarifa hiyo sasa tuitazame taarifa nyingine. Kuelekea dabi ya Kariakoo bwana, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea, na hapa karibuni tumeshuhudia hizi timu zote mbili, Simba na Yanga, zikifanya zile media day tunazungumza kwa Chadrack Boka ambaye kwa sasa ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa na kasi kubwa sana, lakini watu wa mpira wanauliza, yes, ana kasi, lakini mbona kama namba zinamhukumu? Amekuwa akitoa mchango mkubwa katika eneo la kushambulia, lakini namba hazina uhalisia kile ambacho anakifanya. Kasi ipo, lakini mbona namba hatuzioni?
Nafikiri huo mjadala Kiepo umeusema sahihi sana. Ukipita mitandaoni, vijue vyetu vya WhatsApp wapi, mambo yamekuwa ni mengi. Chadrack Boka na speed, lakini mbona assist hamna? So ni vitu kama hivyo. Nafikiri kupitia Sports Recap, kwa kuwa hapa tunatoaga madarasa, tunataka tuwaeke watu sawa. Kwanza tufahamu Chadrack Boka ni mlinzi wa pembeni, fullback. Basic ya kwanza au yani jukumu lake mama ni la ulinzi ambalo analifanya vizuri. So kwa nini labda watu sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo hadi mlinzi pia kama umeona anadaiwa assist, sometimes watu wanadai hata magoli kutokana na modern football ilivyokuja kubadilisha vitu. Utazungumzia kuna baadhi ya mifumo huwa inamtaka mchezaji labda acheze kwenye role fulani. Kwa mfano labda unaposikia timu inacheza mlinzi wa tatu, no. Mfumo wa back three ni moja kati ya mifumo ambayo kwenye kuzuia timu inakuwa inazuia na zaidi ya wachezaji sita. Kwa sababu kama unacheza na back three maana yake juu kutakuwa kuna wachezaji wanne au watano. Kwenye wale wachezaji wanne au watano maana yake kwenye winga wako wale ni fullbacks ambao timu ikiwa kwenye kushambuliwa huwa wanashuka chini, yani wale ni wingback, timu ikishuka chini wanakuwa kama fullbacks. Kwa hiyo utajikuta na watatu na watano, labda holding midfielder akidrop chini na vitu kama hivyo. So Chadrack Boka nafikiri watu tu ni kama wanakosea kumhukumu. Chadrack Boka nafikiri kwanza watu wa appreciate game yake, yani ule uwezo wake. Yule jamaa anaongoza kudaka kwenye offside kuliko hata mawinga. Yani ni mtu ambaye yuko active modern, yani anaishi kwenye ile modern football. Anaishi kwa sababu anajua kabisa okay, sasa hivi ni muda wa kuoverlap, sasa hivi ni muda wa kudrop chini. Kuna muda unaona kabisa anaingia ndani ana operate kama yani mpaka kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo kwanza ni moja kati ya wachezaji ambao pia ameongeza kitu kwenye squad ya Young Africans, yani ameongeza quality ya moja kwa moja. Ni mchezaji ambaye ameingia kwenye dirisha kubwa, lakini amekuja kuongeza quality ya moja kwa moja. Kwa hiyo hii swala sijui ya assist sijui magoli, mimi naamini tu ni swala la muda, lakini kila anachokifanya imekuwa danger, kwa sababu hebu angalia Labda kwa mfano kwenye game dhidi ya Azam, yale maji yake aliyoyamwaga ndo mlinzi wa Azam akajifunga. Kwa hiyo what if asipojifunga mtu angekuja. Kwa hiyo mchango anaotoa Shadrack Boka ni zaidi tu ya watu kudai assist. Hebu iangalie game Dalo, naambia kabla mtu hujataka kurate kati ya mchezaji A na B, usiangalie namba peke yake. Yes, namba hazidanganyi, lakini kwenye football kuna vitu vikubwa zaidi ya namba vya kuangalia, kwa sababu tukisema tuangalie namba peke yake, kuna wachezaji wengi sana wakubwa tu heshima yao hawatopewa. Namzungumza mtu kama Mesut Ozil, na yani hana zile namba za kutisha, lakini yake
Tizama namna ambavyo watu wengi wanakuwa karibia mabeki wengi wanavyokuja hapa nchini wanakuwa wanafananishwa, wanatizamwa wakuwalinganisha au angalau wafikie kile ambacho wamekifanya walinzi wawili wa Simba. Hapa namzungumza Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe.
mchezaji kuwa bora kwa takriban misimu 6, 7, 5 mfululizo sio kitu chepesi. Yani sio tu Tanzania peke yake, angalia mpira wa dunia nzima. Yes, kuna ups and down, lakini hazijawa kubwa sana kwa upande wao. Na ndo maana sasa mchezaji yoyote akija, hasa kwenye hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga, tunajua ndo ambapo watu wanapendaga sana kufanya mifananisho hiyo, comparison. Ukija kuangalia, yes, Shadrack, kwa mfano Kapombe, Zimbwe washafananishwa na mafullbacks wengi waliopita Yanga. Umemtaja Joyce Lomalisa, wenye wakamuita waziri wa maji. Sijui kwa mfano labda Simba pale pale ishakujaga Asante Kwasi, watu wakaamini kwamba ndo atakuwa mbadala wa Mohamed Hussein, lakini quality ya Mohamed Hussein ilimbakisha pale. Kina Shomari Kapombe, wachezaji wengi sana wakija wanafananishwa kwa sababu gani? Wana ule ubora. Yani kwa mfano ili goalkeeper wako labda bora lazima uweke kwenye rates za kina Djigui Diarra. Sasa hivi labda Kamara, yani lazima ufananishwe nao kwa sababu tayari hao magolikipa kuna standard wameset. Kwa hiyo huwezi ukafananishwa na mchezaji ambaye yuko bench, huwezi ukafananishwa na mchezaji ambaye kiwango chake cha kushuka na kupanda. No. Mohamed Hussein pamoja na Kapombe wao vipaji, yani mpaka kuna kipindi, kuna moja kati ya swali ambalo pia nafikiri Mohamed Hussein aliulizwa hakulipenda. Aliulizwa kwa nini unacheza muda mrefu upate majeruhi? Yani kwa akasema kwa hiyo watu kumbe wanasubiri mimi nipate majeruhi, yeah. Kwa hiyo kile ni kitu bora sana ambacho anacho, nafikiri yeah, wanajitunza. Kwa hiyo nafikiri watu inabidi wa appreciate yani kile kitu anachokitoa Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Hata mtu ukiambia ukielezee, unaweza kuelezea alafu usimalize. Ndipo hapo pia nafikiri wanatuma salamu kwa wachezaji wazawa kwamba ujio wa wachezaji wa kigeni hautaki kututisha. Yani ujio wa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu inabidi utuimarishe kwa sababu
Sawa, kama uwezo wako upo pale basi utaonekana. Mohamed Hussein na Shomari Kapombe ni nembo halisi ya vijana kujitunza. Ukijitunza bila shaka hata pia Mungu anakutunuku kasi ya ajabu, nguvu na afya pia. Ndivyo ambavyo unaweza kuona kwa namna ambavyo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamekuwa wakifanya bora. Na sio kwamba hawajawahi kupata majeruhi, wanapata majeruhi kidogo, wana recover haraka. Na kwenye football miongoni mwa nidhamu bora ni kama ukijitunza, hata ukipata injury unaweza ukapona kwa haraka ukarejea. Yes, tulikuwa tunajaribu kutizama namna ambavyo watu wakimzungumza Shadrack Boka, lakini pia wakimletea ulinganisho wake na mlinzi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa sasa tuende sasa katika anga za kimataifa. Huko bwana, kikubwa kama ambavyo nilikujuza hapo awali, bwana mshambuliaji tusimuite nguli bwana, bado bwana mdogo, unaweza ukamwita nguli.
bado bwana mdogo, ila bala lake analolifanya kama anaenda kwenye nguli. Na
Bwana Erling Haaland, mshambuliaji wa Manchester City na timu ya taifa ya Norway, jana ameweka rekodi nyingine baada ya kufunga magoli 34 na kwa kutumia michezo 36 pekee. Hapo jana walicheza dhidi ya Slovenia katika michuano ya UEFA National Leagues, wakishinda 3-0, Erling Haaland akifunga mabao mawili katika mchezo huo. Hiyo rekodi yake inakwenda kuvunja rekodi ya Jurgen Juve ambaye alikuwa kufunga magoli 33 katika michezo 45. Rekodi hiyo aliweka kati ya miaka 1920 mpaka 30. Ni zamani sana, kwa hakuna mshambuliaji ambaye aliweza kuivunja rekodi kwa miaka mingi, na Erling Haaland yeye hapo jana aliweza kuivunja rekodi hiyo. Rekodi nyingine kwa Erling Haaland, michezo 36 ya timu ya taifa anafunga magoli 34 kwa wastani wa goli moja kwenye karibia kila mchezo ambao ameitumikia timu ya taifa Norway.
nafikiri Haaland ameshajua he's not talented. Yani Haaland ukisema uanze kuandika orodha, labda uanze kuandika list ya wachezaji ambao ni talented. Ndio maana mimi nasema tu kama kuna rekodi yoyote ya magoli sehemu yoyote, basi imwangalie Haaland kwa sababu ameenda EPL, ameseti standard. Yani kutoka top scorer labda kuanza magoli 20, 25, sasa hivi top scorer EPL lazima uanze magoli 30 kwenda juu ili uwe top scorer pale EPL. Hiyo standard ameiset Haaland ndani ya muda mfupi alioingia.
Lakini pia angalia hat-trick anazozifunga, yani kashafunga hat-trick takriban 6 sijui ngapi tokea afike EPL. Unakuja kumwongelea Haaland ambaye jana pia amevunja rekodi ya timu yake ya taifa, na huu ni mwanzo. Yaani naamini hata kuna standard kubwa sana ataiset pia kwenye timu ya taifa ya Norway. Na unazungumzia Norway ambayo haizalishi mastaa mara kwa mara. Kwa hiyo Haaland anaweza akaset rekodi yake alafu ikakaa kwa muda mrefu, kwa sababu umezungumzia rekodi ya Juve hapo imekaa takriban miaka 30 na Haaland amekuja kuivunja juzi, jana actually. Kwa hiyo unakuja kumzungumzia Haaland ambaye anajua sana kufunga. Ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi anaweza akaitumia hata ile nafasi ambayo unajua hii haiwezi kuwa goli. Haaland anaweza akaitumia. Haaland ni mzuri kwenye mipira ya vichwa, Haaland ni mzuri kwenye zile tap-in, lakini pia kuna silaha kubwa sana Haaland anayo, anatumia sana nguvu. Yaani chunguza mara zote Haaland anapobakia labda 1v1 au kwenye zile physical battle, huwa mara nyingi anatanguliza mguu wake wa kulia na mkono, yani kwamba ana set distance. Weka pembeni, niacheni umiliki mpira. Kwa hiyo mara nyingi kwenye physical battle kama mtu shaangalia Haaland dhidi ya wachezaji wengine, pia amekuwa na wawini kwa sababu pia anautumia mwili wake vizuri. So nafikiri Haaland yuko pale kwa ajili ya kufunga na ni aina ya mchezaji ambaye ataishi sana. Hii kitu ilimkuta sana Eden Hazard kwa sababu msimu mmoja nyuma kabla Eden Hazard hajaondoka Chelsea, kuna takwimu zilitoka EPL, yeye ndo alikuwa mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kufanyiwa fouls. Kwa sababu gani? Tunajua ubora wa kudribble wa Eden Hazard, yani akiweka mpira wake mguuni anauficha kweli kweli. Njia pekee ya kuupata walikuwa wanamgusa sana miguuni wapi. So akaja kwenda La Liga katika klabu ya Real Madrid, nakuta kule kidogo La Liga hakuna zile kashikashi. Ndio that's why watu walikuwa wanashangaa, yani Hazard La Liga amecheza michezo michache lakini amepata injuries nyingi. Yani muda mwingi alikuwa kwenye chumba cha matibabu. Unajua miili yetu pia kuna muda inatunza maumivu. Alafu kuna muda ukipoa yale maumivu yanatoka nje. So yani zile injuries nyingi Hazard alikuwa anazipata nyingi zilitoka EPL. Lakini madhara yake akaenda kuonekana alipofika La Liga. So kwa Haaland nafikiri pia hilo litamsaidia, ni mtu wa mazoezi sana, anaweza akafanya hicho ambacho anakifanya pia kwa muda mrefu.
Okay, sawa, tukitizama namna ambavyo Erling Haaland amekuwa akiseti hizi rekodi kwenye timu yake ya taifa lakini pia kwenye klabu yake.
Wenzetu wanafundishwa bwana, ukicheza rafu hii, hii ni njano. Ukicheza rafu hii, hii ni nyekundu. Anakumbuka ilikuwa ni game ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid. Nafikiri ilikuwa ni Alvaro Morata, ilipigwa counter, alikuwa anaenda kuscore. Akabakia mlinzi mmoja Real Madrid, wa Atletico. Kitu alichofanya hakutaka tabu, akaenda tu akamgusa kidogo mguuni Morata, Morata akadondoka. Moja kwa moja yule mchezaji alitoka mwenyewe nje, akajua kuna kadi nyekundu inanifuata, kwa sababu alishajua kitu nilichokifanya na nini ambacho kitakachofuata. So ni mimi bado nalia tu na misingi. Naamini vipaji tayari wachezaji wetu wanavyo. Yaani vipaji tayari viko pale. Lakini hivi vipaji vinahitaji viboreshewe, vinahitaji ubora, vinahitaji maandalizi, vinahitaji mazoezi ya muda mrefu, vinahitaji pia kupewa muda wa kukomaa. So kina nani wanafuatilia hivi, hapo ndo tutarudi kwenye TFF waweke misingi halisi na misingi mizuri ambayo tayari vitu washaanza kuvifanya na vinaonekana. Umeona Ngorongoro Heroes kitu anachokifanya sio kwa bahati mbaya. Na nafikiri ni matunda mazuri sana vituo vya vipaji vya TFF ambavyo vinaendelea, lakini pia uwekezaji mkubwa unaendelea kwenye vilabu mbalimbali vya ligi kuu. So naamini kwa hii hatua tunayopiga ni hatua nzuri sana.
Sawa, kwa hii hatua ambayo tumekuwa tukiifanya kwenye soka letu la Tanzania ni hatua nzuri, pengine tutafika huko ambako tunatamani kufika. Na kufika hapa leo tunafika tamati ya Sports Recap. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Nikutakie siku njema, tukutane tena mpaka wakati mwingine.